Asante kwa kutazama na shukran, endelea kutazama. Kipindi kinaitwa Ngware. Mgeni wangu ni John Makali. John Makali alikuwa spika katika bunge la kaunti ya Bungoma, bila shaka spika wa kwanza kabisa katika muhula wa kwanza ule wa ugatuzi. Sasa hivi tuko katika muhula wa pili, na kando na hilo ni mwanasiasa akiwania kiti cha ubunge Kanduyi, japo hakufaulu mwaka 2017 akipoteza kwa mbunge wa sasa Wafula Wamunyinyi, na kando na hilo ni wakili tajika katika eneo hili. Mimi naitwa Dalmus Sakali, mwenzangu upande wa ishara yaitwa Mary Sifuna. Na Bwana John Makali, tulikuwa tumefika katika swala la marekebisho ya katiba na tulikuwa tumezungumzia mawili matatu kuhusiana na punguza mzigo, wengine wanaita punguza gunia. Sijajua kama huo ni mzaha ama ni mbinu moja ya kupuuzilia mbali mswada mzima. Dr. Ekuru Aukot si Raila Odinga, si Uhuru Kenyatta, si Dr. William Ruto, si mwanasiasa ambaye labda wengi wanatarajia kuweza kupata mswada kama huo, msukumo kama huo ukitokea nchini. Unahisi hiyo huenda ikawa disadvantage kwa kupitishwa mswada huo, na hata labda huenda hata isifikie kiwango cha kujadiliwa ulivyosema tayari pana vuta vuta za hapa na pale na kadhalika?
Ekuru Aukot tunajua alihusika katika kutengeza ile katiba. Unakumbuka alikuwa katika ile committee of experts ambao walikuwa wakihusika katika kutengeza katiba.
Naam.
Na vile alikuwa anapitisha katiba, unajua ile mirengo ambayo ilikuweko, wasema katiba 80% ya katiba ni nzuri, 20% labda ndio inabidi iangaliwe. Na mimi najua ya kwamba ukiangalia hizi miaka ambazo tumekuwa nazo, miaka 9 sasa na katiba ile, kuna masuala ibuka mengi sana ambayo yametokeza ambayo lazima tuweze kuiangalia bila kupuuzilia tu mbali. Unajua mimi naangalia ni yepi anakuja, siangalii yule mwenye anaileta.
Naam.
Naangalia ni swala lipi lile ambalo yeye anataka kuleta. Na ukiangalia katika ule mswada wake wa punguza mzigo, kuna nafikiri masuala mazuri sana kama nilivyosema. Mimi najua, mimi uliniuliza kama bado niko kwa chama cha ODM ama nimetoka. Bado mimi ni mwanachama wa chama ya ODM wa maisha, sijatoka katika kile chama. Mimi namheshimu sana kiongozi wa chama Raila Odinga kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye amefanya maneno mengi sana katika, lakini kumheshimu kule si ya kwamba mimi pia nikuwe katika lile kundi ambalo lilisema wakati ule mwingine ati yeye ametusomea katiba, sasa sisi tutaipitisha tu mambo.
Wanasema akisema tuende uulizi maswali, unaanza safari.
Hamna. Kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana maoni yake. Ile jitihada ambayo Ekuru Aukot ni jitihada ambayo amefanya ni jitihada nzuri. Kile kitu ambacho tungeweza kusema kwamba wacha wananchi waweze kujadiliana, kwa sababu waweze kuchanganua, waweze kuipiga msasa ule mswada ambao umeleta. Mimi hata nilishangaa sana kwa mahakama inatoa agizo kwamba mabunge ya kaunti yaziweze kujadiliana hiyo mahakama. Mimi sikubaliana na hilo kabisa. Wangeweza tu, kwa sababu ukweli utakithiri ikiwa watu wataweza kuongelea juu ya kitu. Ule mswada ambao unakuja wa BBI initiative, sisi hatujui hao watatoa mapendekezo yapi. Wao pia watakuwa na mapendekezo yao. Hata mtu mwingine pia anaweza, kuna kikundi kingine pia kinaweza tokea na maoni ya kuweza kubadilisha katiba. Hiyo inaonyesha ya kwamba zote wananchi wengi wa Kenya wana msimamo ya kwamba lazima tuweze kuangalia hii katiba tena, tuweze kuangalia haswa tunaelekea wapi.
Unahisi punguza,
Mimi nahisi ya kwamba hata ile BBI initiative, sitaki kusema hiyo ni jitihada ya watu fulani.
na ndio swali ambalo nilikuwa naelekea.
Sisi tunataka kusema kwamba tunataka tuone, je, kile chakula ambacho wao wanajaribu kupika ni chakula kipi, waweze kukileta mezani. Ili wakishakileta mezani, mimi sitaki kuangalia ni nani amekileta, ni kile ni nini hasa, ni vigezo vipi viko katika kile, ni vigezo vizuri ambavyo vinaweza kusongesha sisi mbele, ama ni vigezo ambavyo vizuri, bila kuangalia ni nani yuko nyuma, bila kuangalia ni kivuli gani kiko nyuma yake. Kwa sababu ukiangalia vile tulivyo kwa sasa, mwaka wa 2017 tulifikia katika hali mbaya sana. Ukikumbuka vile visa ambavyo vilikuwa kule Migori, ambapo watu wanafunga barabara, hakuna mambo ya kusema kwamba mtu akishinda kura, wewe umepata kura milioni 8, mimi nimepata kura milioni 7.5, alafu tunasema wewe Dalmus nenda ukae nyumbani ungojee miaka 5. Hiyo ndio inaleta utata katika nchi hii. Lazima tuweze kuangalia katika jinsi vile tunaweza tunaongoza katika nchi hii. Ukiangalia sasa, nikichukua tena pia mfano ule ambao uko katika bunge la kwanza. Mimi nilikuwa katika spika katika bunge la kwanza. Unaangalia vile bunge linavyofanya kazi yake. Na kwa sasa bunge linaweza kuwa dictator, unaweza kuwa na dictatorship ya bunge.
Unakumbuka juzi waliweza kutoa ripoti ya kwamba kuna watu fulani, kuna bunge, kuna kikundi kilienda kule Marekani, ile ambayo walikuja wakapata unajua bunge lazima nataka kufukuza hawa. Lazima tuweze kuangalia kwamba bunge jinsi linavyo, tulitoa udikteta katika executive, lazima tutoe pia dictatorship katika bunge. Kwa sababu ukiangalia, tuangalie vile bunge linaundwa kwa sasa. Kwa sababu nakumbuka moja ya changamoto zile ambazo tulikuwa nazo katika bunge la kwanza, unajua mawaziri wale ama kama awade mawaziri wa county ama mawaziri wa kitaifa, unajua hao hawaendi kwa floor ya bunge kuweza kutetea masuala ambayo yanakuja katika bunge. Mimi nafikiria ni swala muhimu sana ambayo pia tunatakana tuangalie vile bunge linatengenezwa kwa sasa. Lazima tuweze kuanzia wale mawaziri waweze kuja katika bunge kuweza kutetea masuala ambayo yanakumba serikali. Kwa sababu kwa sasa kama swali linaulizwa kwa mfano, unaita cabinet secretary, yule mwenyekiti wa kamati ile ambayo inahusika na swala, kama ni swala hilo la elimu, ambaye ni mjumbe hapo, ndiye anaenda kutafuta lile jibu alete katika bunge. Mimi nafikiria kwamba mawaziri lazima watoke katika bunge, waje bungeni.
Waje bungeni. Na kuna swali la mwisho kuhusu hili kwamba punguza mzigo inadunisha BBI kivyovyote. Unahisi kwamba mswada huu unadunisha BBI kivyovyote? Na kama unahisi sivyo, kwa nini tunaona viongozi wakuu wakionekana kupuuzilia mbali punguza mzigo? Ni kwa sababu inawagwara pasipo, inawaumiza azma zao, ama nilivyoanza kukuuliza ni kwa sababu inadunisha azma yao kupitia kwa BBI?
Mimi vile ninavyoona ni kwamba punguza mzigo haidunishi BBI hata kidogo. Na haidunishi BBI hata kidogo kwa sababu gani? Mojawapo ya yale masuala 9 ambayo BBI ilitakana kwenda kuchunguza, ukiangalia kabisa hapo hakukuwa swala lolote la kwenda kubadilisha katiba. Sasa hatujui wanatuletea proposal ipi. Sasa hao hakuna, huu ni mswada ambao umetengezwa. Hatujui kama wao pia watakuja na mswada wao, hatujui wao. Kile kitu ambacho mimi nafikiria, unajua Kenya hii ni siasa. Na unajua kama si Dalmus, mimi nikitokeza na nasema hapana, mbona Dalmus naye ametokeza na yeye ni nani? Yeye ni nani? Sasa mimi nafikiria kwamba wale viongozi ambao walikuwa nyuma ya BBI, ule mswada wa BBI pia, ikiwa mswada, ikiwa kwa sababu hatuna uhakika kama wataleta mswada.
Naam, naam.
Kwa sababu ukianza kuangalia jinsi BBI iliundwa, tunaweza jiuliza maswali mengi sana. Kwa sababu unaweza jiuliza maswali, walichaguliwa na njia ipi? Njia ipi ndio hao watu walikuja wakachaguliwa kuwa katika ile BBI? Maswala kama haya yatakuja ripoti yao ikikuja. Sasa kile kitu ambacho tungeweza kuelezea viongozi wetu ambao tunawaheshimu sana, siku hizi kuna uhuru wa mawazo, uhuru wa kupata habari, uhuru wa kuwa na maono ya kisiasa. Wasiweze kudunisha watu wengine ambao wamekuja na maono ya kisiasa ambayo wananchi wanataka kuweza kujadiliana, ile hali kwa sababu hayo maoni hayajatoka kutoka kwao. Waweze kuwaheshimu Wakenya wote kwa sababu ndio tunawaheshimu, ni viongozi wetu. Lakini pia waheshimu, heshima, mzungu anasema heshima is a two way traffic.
Kila mtu na uhuru.
Waweze kujadiliana ili waweze kujua ni lipi.
Fred Nyongesa kutoka Chebosi Webuye anasema keep it up. Hukushindwa. People are still supporting you until you clinch that seat. Ona tuliachana na hilo zamani lakini bado anaturejesha pale pale.
Asante, asante, asante. Asante. Asante.
Alafu mwingine anasema jambo Mheshimiwa Makali, wewe umesema bado utawania hicho kiti 2022. Je, kama kiongozi una plan gani kuhakikisha mmeunda serikali because Western vyama ni vingi na mara nyingi huchangia viongozi wazuri kupoteza nafasi ya kuwa viongozi. Sasa je, kama wewe umesema bado utawania hicho kiti, itakuwa Ford Kenya, New Ford Kenya, ODM ama kuna chama kile ambapo mnaazimia kubuni? Sasa ukitaka kujua swali lake ni analiuliza kwa nini, ni Enoch Nyongesa kutoka Kamoi, Elgeyo Marakwet.
Elgeyo Marakwet. Unajua chama ni wananchi, chama ni watu. Chama inakuwa kama gari la kuwezesha wewe kufanya vitu kadha wa kadha. Na hizi siasa za vyama na mirengo inasaidia wakati mwingine na wakati mwingine havisaidii. Vyama vingine vimekuwa kama watu wengine kufanyia utakumbuka wakati wa kura kutakuwa na vyama vingi sana ambavyo vitajitokeza. Watu wengine wanatumia kufanya biashara. Huo ndio ukweli wa mambo. Watu wengine wamechukua vyama vyao kama kwa vyama, usipokubaliana na yeye wewe huwezi kuwa katika kile chama. Wamefanya vyama vimekuwa vya yani wao ndio kusema katika vile vyama. Watu wengine wametumia vyama kama vyama vimetumika kukupatia viongozi wazuri, tena kutupatia na viongozi ambao si wazuri, kwa sababu wao wana uhusiano na viongozi ambao wanasema wana own vyama fulani, wao ndio wana vyama fulani, wanasema hivyo vyama ni vyao. Kwa sasa mimi bado niko kwa chama cha ODM kwa sababu mimi naamini maadili ya chama cha ODM, mipango yake. Ukiangalia historia yake vile imekuja kuweza kujaribu kubadilisha nchi hii, kujaribu kubadilisha maisha ya Wakenya, bado niko pale. Lakini tunasema kwamba si lazima uweze kubakia kwa chama kimoja. Kama unagundua ya kwamba huwezi bakia, huwezi kaa kwa kile chama, unaweza kihama kile chama. Utakumbuka wakati, nakumbuka wakati mwingine mwaka wa 2017 rafiki yangu mwingine alisema mimi sijui nitakuwa kwa chama gani, lakini nitakuwa kwa chama ambacho mtu fulani atakuwa. Yaani yeye anataka kusimama kushika koti la mtu fulani.
Mtu fulani
Lakini tunataka kuambia wananchi wetu ya kwamba tuweze kuchagua viongozi ambao wanaweza tekeleza kazi kwa wananchi, mara si chama, kwa sababu hakuna siku chama kitafanya kazi.
na wala si chama.
Ni yule kiongozi yule ambaye atafanya kazi. Kama mjumbe mwingine alisema tuko kwa matanga mengine hapa, akasema kwamba unaweza kuwa kwa chama kizuri lakini wewe utekelezi kazi nzuri, sasa wewe si faida kwa wale watu. Ama unaweza kuwa hauko hata kwa chama chochote, wewe labda ni independent candidate, lakini unatekeleza wajibu wao. Sasa hizi siasa za vyama hivi vimetukosea wakati mwingine, kwa sababu unakuta mtu anasema hiki ndio chama cha mahala hapa, sasa vyama vingine havitakikani hapa, ndio inaleta yule utatanishi wa siasa. Lakini kwa sasa bado sisi tumesimama wima, hatujahama, sisi hatumangemange hapa na pale, bado tuko kwa chama, tutabakia kwa chama na tutaweza, hatujapata sababu ya kutoka kwa chama.
Ujielekea Sugoi, wewe ujielekea Sugoi,
Labda tukipata sababu ya kutoka kwa chama tutatoka, lakini kwa sasa hatujapata sababu ya kutoka kwa chama, tutabakia kwa chama, tuweze kuelekeza mipango ya chama, tuhakikishe kwamba sisi tunasonga namna gani.
wenzako wanaelekea Sugoi, wewe unaendelea kukaa hapo, endelea kukaa hapo, alafu uanze kutulaumu hapa.
Kutoka kule Sugoi, hata toka nilipokuwa speaker sijui, sijawahi kanyaga huko, na sijui hata kunakaa namna gani. Sijui kunakaa namna gani.
Naam, najua ni swala ambalo tutamwalika wakati fulani, na nikikualika usianze kuuliza maswali mengi. Tutakuwa tunakuja hapa tujadili tu siasa za vyama.
Sawa. Siasa za vyama.
Na utakuwa unaniambia chama cha ODM, wengine wanazungumzia umoja wa eneo, wengine wanazungumzia wapi kule. Najua maswali mengi yako pale, lakini labda swala hilo tuliachie, itakuwa makosa sana tukimaliza kipindi hiki bila kuzungumzia swala la ufisadi. Kumbuka Mheshimiwa John Makali, kando na kuwa mwanasiasa na vile vile kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali, ni wakili. Kwa hivyo labda ukiunganisha haya matatu na uwezo kujadili swala hilo kwa jicho la aina yake kabisa. Na nitauliza tu maswali mawili. Awali kuna wakati idara ya mahakama iliweza kulaumiwa kutokana na utepetevu katika vita dhidi ya ufisadi, kwamba zile bonds zile kama sijakosea, viwango duni dhamana, na kando na hilo palihusika kwamba labda ufisadi ulitumika kuweza kupiga vita dhidi ya ufisadi na kadhalika na kadhalika.
Dhamana hizo.
Unahisi hali imeboreka sasa hivi? Tumeona baadhi ya magavana majina tajika, tumeona mpaka waziri wa hazina ya kitaifa akifikishwa mahakamani. Unahisi labda hali imeboreka au labda tusubiri mpaka tuone uamuzi wa kwanza ukitolewa?
Unajua, mojawapo ya maadili yetu ya kitaifa, ukiangalia katiba yetu, national values, ni uongozi wa kisheria, rule of law.
Naam.
Na ukiangalia pia katika sheria wanasema kuna hii mirengo mitatu ya serikali, kuna idara ya mahakama, idara ya executive na idara ya bunge. Zinatakana ziwe independent, siweze kutekeleza jibu yake, majukumu yake kulingana na sheria vile ilivyo. Na ukiangalia zote hizo, ukiangalia mahakama, ukiangalia bunge, ukiangalia executive, nasema zote zinatoa mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Na zitakana zifanye kazi yake kulingana na sheria ile iliyopo. Mahakama ina jukumu lake kuweza kutekeleza kesi kotini, lakini mahakama itatekeleza kesi jukumu lake kulingana na sheria iliyowekwa. Haitatekeleza majukumu yake kulingana na maoni ama maono ya mtu ni kulingana na sheria iliyowekwa. Na ndivyo vile ulikuwa unaona hata mwaka wa 2017 wakati Supreme Court, mahakama ya upeo ilipo nullify uchaguzi, sema tumetoa huo uamuzi kulingana na sheria vile ilivyo. Kumekuwa na changamoto nyingi sana ama pressure kwa mahakama kuwa tunataka kesi hizi zifanyikane kwa muda fulani, lakini mahakama kazi yake ni kuinterpret sheria. Sheria inatengenezwa na bunge. Sheria inatengenezwa na bunge. Kesi zote zile ambazo zinaletwa mahakama, si mahakama ndio inachunguza kesi. Mimi naongea sasa kama wakili. Kesi nzuri inashindwa ama unashinda kesi nzuri wakati wa uchunguzi.
Kesi yenye haijakuwa chunguzwa vizuri ikifika mahakamani, hakuna vile koti itaweza kumfunga mtu kama hakuna ushahidi wa kutosha. Sasa kulingana na mimi, makelele haya yote ambayo yanapigwa, kwanza kabisa lazima tuweze kukubaliana, lazima tuweze kupigana na vita vya ufisadi. Kwa sasa vile tunavyoendelea, nafikiri tuko tunaendelea kwa njia nzuri sana. Lakini tusiweze kuweka pressure kwa kitengo kimoja cha serikali ambacho ni mahakama kuwa lazima muweze kufunga watu hata kama hakuna ushahidi. Lazima tuweze kusisitiza ya kwamba uchunguzi wa hizo kesi zote ambazo zinafanywa uchunguzi wa kina uweze kufanyikana. Uchunguzi wa kina ukishaweza kufanyikana, ukishaletwa kotini, mashahidi, ushahidi uletwe pale, mahakama ita apply sheria vile inatakikana. Kile kitu ambacho tunashuhudia ni kwamba unajua kuna a lot of PR inafanywa. Tunatangaza tunaenda kushika watu siku ya Ijumaa, waende wakalale ndani. Unajua kesi haziwezi fanywa namna hiyo. Kabla tujashika mtu tunaenda kutangaza kwa magazeti, tunaenda kutangaza kwa radio. Kesi, idara ya mahakama haifanyi kazi namna ile. Idara ya mahakama haiamui kesi kulingana na watu wangapi wameshikwa. Idara ya mahakama inaamua kesi kulingana na ushahidi ule ambao uko. Unakumbuka ya kwamba idara ya mahakama wameweka hizo anti-corruption courts ziko. Idara ya mahakama kuna wameongeza idadi ya majaji ambao wanaweza shughulikia hizo kesi za ufisadi. Jaji mkuu juzi ametoa agizo kuwa hizo kesi zikianza kusikilizwa ziweze kusikilizwa kila siku ili ziweze kukamilika. Lakini hauwezi kutarajia kuwa wale watu wote ambao wameletwa mahakamani, mahakama itawafunga kwa sababu kuna focus ama kuna imepigwa tochi, swala ni ushahidi ndio unaamua kesi mahakamani. Sasa kile ambacho tunatakana tusisitize kabisa, hata badala ya kulaumu mahakama tuweze na nashukuru serikali sasa nafikiri inatumia imeweka mkazo, imetilia mkazo sana uchunguzi wa unaweza angalia Director of Public Prosecutions, DCI na EACC wanawasiliana pamoja kuhakikisha kwamba uchunguzi wote unafanywa katika hizo kesi ili zikikuja kotini hakuna mwanya wowote. Lakini hawezi lazimisha koti ati koti inatoa dhamana, mtu anatoka anaenda, hiyo makosa, kwa sababu hiyo ni haki ya mtu, haki ya
Tunaona magavana mbalimbali ambao wamefikishwa mahakamani kuhusiana na kesi za ufisadi. In this case, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, mahakama imetoa uamuzi ambao labda umechukuliwa visivyo, naambiwa kuna naibu wake anasherehekea kweli kweli. Baadhi ya magavana wanasema kwamba uamuzi huo ni kinyume cha sheria na kadhalika. Baadhi ya mataifa, nakumbuka wakati fulani chancellor wa Ujerumani Angela Merkel aliweza kung'atuka kutokana na labda kesi moja kule upande ule.
Ung'atuka mamlakani.
Tumeweza kuona sakata ndogo kuhusiana na mambo ya ngono kwa mfano ikiandama baadhi ya viongozi ulimwenguni.
Hata Afrika Kusini hapa.
Afrika Kusini tuliweza kuona hayo. What is so different about Kenya? Inamaanisha kwamba maadili yetu ndio labda yako kiwango cha chini, hakuna mtu kuhisi kwamba nimekosa kiasi kwamba mpaka mahakama itoe uamuzi kama huo ndio mtu aweze kukubali, na bado hakubali, bado anapitia kule chini, anasema mimi nitatengeza afisi nyingine huko chini katika sub counties. Ni nini ambacho ni tofauti na Kenya ukilinganisha na mataifa mengine kama hayo?
Unajua ni siasa zetu. Ni siasa zetu. Unajua sheria zote Kenya hii mbali na katiba zinapitishwa na bunge.
Naam.
Na wale wabunge ndio wanapitisha zile sheria. Na ukiangalia katika katiba yetu inasema wabunge ni state officers. Ni state officers. Hata magavana ni state officers kwa sababu wanashikilia nafasi ambayo imewekwa katika katiba. Na pia kuna watumishi wa serikali, public officers. Ukiangalia katiba inasema all state officers are public officers, but not all public officers are state officers. Sasa wewe ukiwa mtumishi wa serikali, wewe ukishikwa ukipelekwa mahakamani, wanakwambia wewe unatakana ukuwe suspended, usimamishwe kazi kwanza, uende utekeleze hiyo kazi umalize. Lakini ukikuja kwa state officers ambao pia ni public officers, pia ni watumishi wa umma, wanasema kwamba wewe lazima, wewe huwezi toka kwa ofisi na argument ambayo inatoka kwa sasa ni kwa ofisi ambayo wewe uko nayo ni kuwa umechaguliwa na wananchi. Sasa wale wananchi watakosa uwakilishaji. Lakini katiba ile yenyewe ambayo sisi wenyewe wananchi pia walipitisha, wanasema hakuna haja, hatakani kuwa na ubaguzi. Kama makosa yamefanyikana, watu wote wanatakana wachukuliwe sawa.
Naam.
Na mimi naona vile mwelekeo ambao tulikuwa tunachukua ndio mwelekeo ambao uko kwa sasa. Kama mimi nimeshtumiwa, nimefanya makosa kwa ofisi, whether I'm an elected leader or I'm not an elected leader, nafikiri kisu lazima kikate pande zote mbili.
Na nafikiri hapo ndio tuko tunaelekea ili tuweze kupigana na ili jinamizi la ufisadi. Sasa mimi naona vile mahakama ilitoa uamuzi ya kwamba yeye hawajatoa yeye kwa ofisi. Wamesema wewe bado kuna uchunguzi unaendelea dhidi yako. Na wewe ulikuwa ukifanya kwa hii ofisi.
Lakini hizi kesi za Kenya baadhi huchukua miaka 2.
Na wewe ulikuwa ukifanya kesi huchelewa kwa sababu kadha wa kadha. Kwa sababu ukiweza kuweka watu 51 ama watu 21 kwa kesi moja na una washahidi 100, hiyo kesi haiwezi malizika kwa siku moja.
Kuna ushahidi nimeona umetolewa, nimeona kuna ushahidi kurasa nusu milioni
Nusu milioni. Huwezi hata ukisema hiyo kesi zinatakana zisikizwe kwa muda wa siku 30, haiwezekani. Wewe unakumbuka tu hata ile petition ya urais yenye ilikuwa imefanywa siku 14 mpaka sasa hivi tunasema huo muda ni mfupi sana, tutakani kwa kesi haiwezi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza tokea. Kwa sababu kama una kesi ya washtakiwa 10 kwa mfano, kila hao washtakiwa, kila wakili ana wakili, kila mshtakiwa pale ana wakili, na mmeleta mashahidi 50.
na baadhi labda na wakili kadhaa.
Sasa siku moja labda mnasikiza shahidi moja, utaweza weka kigezo namna gani kwa hizi kesi lazima ziweze kusikika kwa muda ambao unatakana? Kile kitu ambacho inauza vile vitengo vya uchunguzi, wakileta kesi mahakamani waangalie kesi zile ambazo zina uzito na wale washahidi zenye na wasiweke watu wengi kabisa kwa kesi moja, kwa sababu ukiweka watu wengi kwa kesi moja, hiyo kesi itachukua miaka na miaka. Na si ati kwa sababu ya koti, hiyo si shida ya koti, ni shida ya processes zetu ambazo tumeweka kisheria ambazo zinatakana kuendelea. Lakini mimi nafikiria vile tunavyoendelea kwa sasa, kuwa kama kuna uchunguzi na mtu amefikishwa labda kotini, kama ni public officer, kama ni state officer, atakana step aside. Labda kule ku step aside kuambia wewe kaa nje, labda ndio kutafanya labda hiyo kesi iweze kuendelea haraka, kwa sababu mtu atataka labda aendelee kukaa nje zaidi, atataka hata kuwa na nia ya kuweza, kwa sababu kama niko kwa ofisi sitakuwa naathirika kwa njia yote.
Sitakuwa haraka na
Labda kuambia kule kaa nje sasa, wakati kesi inaendelea, labda hiyo ndio nasema bana, nataka hii kesi ifanyikane haraka niiweze kurejea ofisini.
rejea ofisini. Tumalize na tunamaliza hivi. Vita dhidi ya ufisadi ni silaha inayotumiwa kumzuia naibu rais Dr. William Ruto kuingia katika ikulu. Kwa tathmini yako, pamekuwa na mjadala ambao unakwenda upande ule, mwenyewe amua iwapo utaujadili kama wakili ama kama mwanasiasa. Unahisi kwamba kivyo vyote vile pana hoja za kuthibitisha kwamba huenda labda ikawa vita hivi dhidi ya ufisadi ni silaha inayotumiwa kuweza kumzuia naibu rais kuingia katika ikulu mwaka 2022?
Mimi sioni kwa sababu kwanza naibu wa rais mwenyewe hajafikishwa mahakamani kwa kosa lolote la ufisadi. Sasa mimi sioni kama hiyo ni sababu ya kusema kwamba vita hivi dhidi ya ufisadi vinatumika kumsimamisha yeye asiweze kuingia katika ikulu kuu. Nafikiri imeingizwa tu siasa pale, kwa sababu kuna watu wengi sana wameshtakiwa mahakamani na vita vya ambao sio hasa wanamuunga ama inasemekana wanamuunga naibu wa rais mkono.
No.
Gavana wa Busia, kuna watu wengi sana wamepelekwa kotini kwa visa vya ufisadi. Kuna kesi nyingi sana za ufisadi. Na si ati hizo kesi zote ambazo ziko za ufisadi kotini ni kesi za wafuasi ama watu ambao wanasemekana ni wafuasi wa naibu wa rais. Nafikiri vita vya ufisadi ni vita ambavyo vinatakana kusafisha nchi yetu ili tuweze kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika kwa ile njia inatakikana. Na kama hivyo vita ni vinafanyikana, hatuwezi sema hizo vita vinamlenga mtu fulani. Mimi sifikiri ni hayo. Ni vita ambavyo vinatakana bidi tuendeleze ili tuweze kusafisha nchi yetu.
Tumalize kwa ubashiri. Tuko katika safari nzuri, tutaona matunda. Mkenya tarajie tutaona mtu akifikishwa mahakamani na zaidi ya hapo patokee hukumu, ama bado haijafikia kile kiwango cha kwanza kuwa optimistic kwamba huenda tukaona sasa hukumu ikitolewa na kadhalika, kwa sekunde kama 15.
Mimi nafikiria tuko kwa njia nzuri. Once tunakuwa na hivi vitengo, kwa sababu sasa unajua kwa sasa vitengo karibu vitatu muhimu sana vinawasiliana, vinaongea lugha moja. Kwa sababu hapo nyuma ulikuwa unaona watu wa EACC wakishika mtu wanasema DCI ndio wanataka wafanye hii kazi. Lakini kwa sasa ukiangalia kitengo cha EACC, kitengo cha DCI, kitengo cha Director of Public Prosecutions, vitengo hivyo viko vimesimama pamoja, na tena wamecreate ile inaitwa multi agency ya kuangalia kutoka kona zote, kesi zote za ofisa zinazopeleka, wanaangalia katika kona zote kama kuna loopholes zote. Mimi nafikiria tuko kwa njia nzuri, na tukiweza kusisitiza, kwa sababu kuna ile ambayo tunasema kuna pia political goodwill, kwa sababu unajua rais, unajua katika Kenya hii mpaka tukuje tukute waziri wa fedha ameshikwa na ameshtakiwa, tunaweza sema hapo kuna political goodwill. Na mimi nafikiria tuko katika njia nzuri kabisa kuweza kurekebisha haya.
Asante John Makali.
Asante. Asante sana.
Unamwambiaje mfuasi wako yule ambaye amekuwa akikushabikia kweli kweli, anasema Baadhi wametuma rafa hapa wengi kweli kweli.
Aha.
Sijui nawaambia vipi pale katika kamera tukimaliza, ukizungumza na wale wanaosema 2022 you must be the member of parliament.
Sisi tunataka kuambia kitu kimoja kuwa bora tu uhai, na tunasema ya kwamba God's time is the best. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio mzuri zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu atasema na tuweze kusimama pamoja.
Hujawahi niambia wewe pia mambo ya kanisani, wewe askofu bwana.
Siku nyingine utakuja tujadiliana hayo. Nita hapa Jumapili moja jioni tuweze kujadiliana maneno ya siasa, maneno ya kanisa.
Kanisa gani unaenda?
Mimi huenda kanisa la Katoliki hapa.
Ya Katoliki. Asante bwana. Asante John Makali. John Makali ni spika wa kwanza. Hilo litasalia katika rekodi liwe liwalo. Spika wa kwanza katika gatuzi la Bungoma baada ya ugatuzi mwaka 2010, katiba ile. Nazungumzia kuanzia mwaka 2013, basi ndio huyo hapa. Japo miaka mitano takriban baadaye aliweza kujitosa katika siasa za kiuchaguzi wa moja kwa moja debeni, na akawania kiti cha ubunge Kanduyi, japo hakufaulu, akimaliza wa pili kwa idadi nzuri tu ya kura katika uchaguzi huo. Na kando na hilo ni wakili, kwa hivyo mchango wake bila shaka anajua asemalo. Asante kuwa nami katika kipindi hiki. Shukrani Mary Sifuna kwa upande ule wa ishara kazi bomba. Sijui bomba unaisemaje? Fanya bomba nione. Bomba. Oh, bomba hivi eh? Asante, asante Mary Sifuna. Shukrani upande wa pili basi Kelvin Kibet, kazi nzuri. Kelvin Kibet ulisemaje Mary Sifuna? Oh, Kelvin Kibet yokimbia eh?
Rasta.
Oh, rasta hivi. Asante. Amekuwepo vile vile Hiran Mugaisi kuweza kufanya mambo kuwa shabash. Naitwa Dalmus Sakali. Ngware is taking a break for a week. Tukutane Jumamosi ijayo papa hapa tukijadili masuala tofauti katika ulingo wa siasa, maendeleo na ugatuzi. Na kutakia wakati mwema, ulalapo ulale unono, uwe na njozi njema. Kwa heri.
Asante, lamsiki. Muda unaenda haraka sana bana. Muda unaenda haraka sana.
Kimbia kweli sana.